Ambako Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesisitiza kuwa hatua ya kusimamia sheria ya taifa ya uchaguzi inayoelekeza wananchi kukaa umbali wa mita 200 kutoka kituo cha kupigia kura ina nia njema ya kuepuka vurugu zitakazowatia hofu wapiga kura kutotimiza haki yao ya kikatiba na si vinginevyo. Tuungane na Irene Mkalinga kwa taarifa hiyo.
Mkutano kati ya maafisa wa tume na viongozi wa vyama vya siasa ni ishara ya kuwa kipenga cha uchaguzi kinakaribia na hivyo kila kitu kinawekwa bayana, huku tume hiyo ikiendelea kusisitiza baadhi ya mambo ambayo bado yanaleta mkanganyiko kwa wanasiasa.
Kuliokoa taifa hili katika vurugu, mimi nafikiri mungekutana na viongozi wa kitaifa wa vyama vyote, mzungumzie swala hili na muweze kufikia mwafaka nini la kufanya.
Kuna wiki 2 wanafunga ili warudi kwenda kupiga kura. Sasa mimi nitafanyeje? Na mimi nahitaji nipate haki ya msingi, haki yangu ya kupiga kura, na chuo kinafungwa.
Kamishna wa tume ya uchaguzi Jaji mstaafu Longway anasema kuwa viongozi wa juu wa vyama vya siasa walikwisha kubaliana juu ya sheria hiyo ya wapiga kura kuwepo umbali wa mita 200 hadi hapo mahakama itakapoamua kutoa tafsiri nyingine, huku polisi ikisema kazi yao ni kutekeleza sheria.
Lakini kwa ujumla wake ni lile la kuokoa kuwepo mikusanyiko ambayo katika mikusanyiko ile dalili fulani zimekwishajitokeza kuwa zinaleta athari. Kwa hiyo katika hali hiyo tume inawajibika kuweka kitu ambacho kitazuia.
Hapa kilichobakia ni utekelezaji tu, kwa sababu mikusanyiko ina taratibu zake. Sasa kwa taratibu zile zile ambazo mikusanyiko inatakiwa ifanyike, basi taratibu hizo zifuatwe, lakini kwa siku hii sheria hizi zinakataza na wenyewe walishakubali.
Akizungumzia suala la wanachuo kutopata fursa ya kupiga kura kwa kuwa muda huo vyuo vingi vimefungwa, afisa uchaguzi wa tume hiyo William Kitebi amesema muda ulikwisha tolewa kufanya marekebisho kwa yoyote aliyependa kufanya hivyo.
Sasa hawa ambao hawakufanya, sijui tume inalaumiwa wapi hapa, viongozi wa vyama vya siasa? Kuna tume inalawama tena hapa? Kwa sababu kama kamishna anasema tukisema tuendelee kila siku hatutafanya uchaguzi. Tulitoa nafasi na watu waitumie nafasi hiyo kuhamisha taarifa zao, hawakufanya.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Kwa hili naomba tutusamehewe kwamba hatuna jinsi.